Yanga wameshajipanga kufeli. Yaani mpaka dakika hii Yanga wameshajipanga kufeli. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewakosa na Simba hata kipindi ambacho ilikuwa wanafanya maamuzi yao. Simba maamuzi ya mtu mmoja ndio wamekuwa yana nguvu sana, kitu ambacho kama utakuwa umefuatilia tetezi zinazungumzwa kuhusiana na Gamondi, sawa, itakiwa ondoke muda mrefu. Kwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya uongozi wa Yanga, wajumbe wale.
Umesema alitapaswa kuondoka muda mrefu, mvutano na Yanga. Labda kabla ya mechi gani alikuwa anapaswa kuondoka?
Mara baada tu ya mechi ya Tabora kuna watu ambao walikuwa wasema aondoke, lakini sio masuala ya kimpira, kuna masuala mengine ambayo watakiwa aondoke. Unajua mtu anaitwa mzungu anakuwaga na misimamo yake na kuna kitu ambacho anakuwa anakiamini. Sasa Gamondi yeye kuna baadhi ya vitu alikuwa hanabishana nao tokea huko nyuma, walikuwa nakerekwa naye lakini kitu ambacho kilikuwa kinashindwa tu ni sababu. Unajua wanasema ukitaka kumuua paka mtafutie jina baya tu. Sasa jina Gamondi kalitafuta, kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora.
Na Tabora.
Inawezekana ni mtego ambao wale wabaya wake waliuweka ili Gamondi apotee, ili mwisho wa siku wapate sionzo ubora wake, falsafa zake, tayari muda utakuwa umeshapita.
Ni kocha wa namna gani?
Keldin ni moja kati ya makocha bora kwa sababu alishaye kuifundisha timu ambayo alifikisha kwenye top, yani kwenda kuchukua ubingwa. Amechukua ligi ya mabingwa barani Afrika, amechukua CAF ile Super Cup inaitwa CAF Orange Cup, Orange Super Cup amechukua. Kwa hiyo ni kocha ambaye akifika anaweza kawa kwenye status nzuri ya Yanga, lakini kwa muda huo unafikiri itakuwa rahisi kwa kila mchezaji akaingia kwenye mfumo wake?
Manake msimu huu tena Yanga watakuwa sio title contender
Kwa maana kwenye ligi?
Kwenye ligi na baadhi ya michuano ambayo wanacheza.
Kwenye ligi haiwezi kuwa shida sana, sawa, kwenye ligi kwa sababu pia kuna muda, lakini kwenye mashindano ya kimataifa Yanga wamechagua kushindwa.